Milioni.
And they put millions.
Ndani ya milioni, milioni kadhaa tu chache ndio zitafanya lengo lile.
In few millions, they will do that purpose, but billions,
Lakini mabilioni yanaingia kufundisha vijana waharibike,
they go and teach our youth to be destroyed,
mabinti waharibike,
ladies to be destroyed,
na wanafundishwa hata kwa vitendo.
and they are taught even by action.
Tunavifuta hivyo katika nchi yetu katika jina la Yesu.
We are erasing that in the name of Jesus to our country.
Sasa Mungu atusaidie.
Now, may God help us.
Tunamshukuru Mungu.
We thank God.
Mheshimiwa Rais
Our Honorable President, he dared to say,
alithubutu kusema, na Mheshimiwa Waziri na Waziri Mkuu
and the Prime Minister, he spoke
aliongea akiwa anapinga vitabu vinavyoendesha masomo ambayo yanaweza kuingiza hizo tabia,
He was against with the books that can enter those kind of behaviors.
na wakasema viondolewe.
And they said they should be removed.
Hiyo tu.
That only, with our president said,
Na rais wetu akasema, usiige mila usizozijua.
do not copy the taboos that you don't know.
Kila watu wana mila zao na tamaduni zao.
Everyone has their own values and their own taboos.
Linda utamaduni wako.
Guard your values.
Sasa zaidi sana msingi wa Mungu kuliko kitu chochote.
Now, more of all, the foundation of God more than anything else.
Sasa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wetu
Now, we thank God for our honorable president and the Prime Minister and the Vice President.
na Waziri Mkuu pia na makamu wa rais. Tunaamini
We do believe
kwa lugha moja wanapoongelea jambo hilo,
that we, with one language, when they speak that thing, showing being against, us also, we will stand with one say in the name of Jesus.
wakionyesha kupinga, na sisi tutasimama kipaumbele kwa jina. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya nchi yetu.
Clap for Jesus for our country.